Profesa atupe mkono wa Idi. Karibu bwana. Leo usimtume leo Ali Kadogo. Mwaka mzima tulikuwa naye. Usimtume, usimpe chochote. Lakini hizi nguo sio zaidi.
Umezipenda eh? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Ngoja. Hizi wewe chomeke chomeke usipitie tabu. Subiri kidogo. Kuna mimi ziko mbili hapa.
Hapa. Hamna. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watukufu wa Islam, kwanza nimekuja na salamu kutoka huko nilikotoka, na kama alivyosema shekhe, kwanza msikiti wallahi umependeza. Tumuombe Allah siku ya Kiyama akatutulize peponi hivi hivi, tuseme inshallah. La pili, nilitaka kumpa pole ndugu yangu wakati ameondokewa na mzee. Nilikuwa mbali sana, nilitaraji nije, lakini nilikuwa mbali, maana ilibidi nibadilishe ndege mbili au tatu. Nilikuwa mbali sana, lakini nilikuwa naona ni namna gani Waislamu walivyokuwa na mapenzi na shekhe wetu. Inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi mzee wetu katika kaburi lake na Waislamu wote waliotangulia. Leo mimi sina mada. Leo nataka tumwenzi mzee wetu. Leo naongea kidogo sana ili tupate fursa Waislamu ya kwenda kusherehekea sikukuu ya Idi. Lakini huko nilikokwenda shekhe, nilikuwa na mada moja tu au mbili. Nilikuwa na mada kati ya Allah na Yesu, nani aliyemuumba mwenzie? Huko nilikokwenda huko kulikuwa na mapasta 63, wote wanasema Yesu kamuumba Allah. Mimi nilikuwa peke yangu, nikasema impossible. Nikasema Allah kamuumba Yesu. Alhamdulillah, mimi huwa nikitaka kusafiri huwa napita misikitini kuomba dua. Na kukawa na mada nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mungu au ni mtume wa nani? Kama ni mtume wa Mungu, kwa nini alilogwa? Wakaniuliza swali, hebu tuambie toka Adam, Hudun, Swale, Luti, Ibrahim, Ismail, Isihaka, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa na manabii ambao hawajatajwa ndani ya Qur'ani. Hebu tuambie kuna nabii gani aliyelogwa zaidi ya Mtume Muhammad ili tuamini huyu ni mtume wa Allah? Swali la pili, mnajua mimi natisha? Mnajua kama mimi natisha eh? Nikasema hivi, swali la kwanza nilikuja kwanza kumdefend Bwana Mtume Muhammad. Shekhe alikuwa anatupa habari karne ya 8 Mtume alipewa elimu ambayo inatumika mpaka sasa. Mimi nikasema kwanza mimi nampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ndiye mtume ambaye alikuwa hajui kusoma katika mitume wote, lakini Allah akamwambia soma. Alikuwa na maana gani? Hawezi kufanya lolote mpaka asome. Swali likaja, Tunaomba utueleze kwa nini alilogwa. Nikasema unajua kawaida ya Allah huwa nawaangalia waja, kuna waja wengine akili huwa hawana. Sasa ilibidi mtume alogwe ili wajue wenye akili timamu wajue huyu siye Mungu, ni binadamu tu, lakini ni mtume. Kwa hiyo mtu akifikiria vile kwamba mtume alilogwa, alafu anaangalia hivi kuna watu wengine wao wanalogwa, eh? Sasa analeta ile kwamba kumbe mtu akilogwa anakuwa siye Mungu isipokuwa ni binadamu wa kawaida. Wakaniambia haya, tunaomba ni mtume gani aliyelogwa zaidi ya Bwana Mtume Muhammad? Nikasema hakuna mtume yoyote toka dunia imeumbwa mpaka imekwisha, itakwisha, aliyelogwa kama Mtume Muhammad, kama vile hakuna Mungu aliyekufa msalabani isipokuwa Yesu. Kwa hiyo ngoma draw, huku mtume kalogwa na huku Yesu kafa msalabani, na hakuna Mungu yoyote atakayekufa msalabani kama Yesu. Kuna mapasta 8 walinifuata wakaambia, shekhe, kwa mada hii tunataka utusilimishe, lakini tunakuomba tukuulize swali la mwisho. Ni kweli Allah anaweza kumuumba Yesu? Nikasema sana. Nikapiga ile aya Mungu anaposema Bismillahir Rahmanir Rahim, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa mubashira birasuli ya'ti min ba'di ismu Ahmad. Nikasema angalia, Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba Nabii Isa aliwaambia wana wa Israeli kwamba yeye ni mtume wa Allah, lakini atakuja mtume mwingine baada yake. Kwa hiyo sisi Waislamu kwa imani yetu tunaamini kwamba Nabii Isa ni mtume wa Allah, hawezi kumuumba Allah. Nikapiga Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'buduhu sinatu wala naum. Nikaipiga mpaka mwisho, nikasema Allah hapa anatuambia yeye halali wala hasinzii. Nikapiga aya kwenye Biblia, Yesu amepanda jahazi na wanafunzi wake, akapigwa na usingizi, wanafunzi wakamwamsha, wakamwambia mwalimu, jahazi linaangamia. Yesu akasimama akaikemea bahari, bahari ikatulia. Nikauliza swali, ni Mungu gani analala anaamshwa na binadamu aliyewaumba? Kwa hiyo huyu kaumbwa na Allah. Alafu nikawaambia tukiwa na Mungu aliyelala, wanadamu wote watafanya dhambi, alafu yeye atakuwa hajui. Watu wanafanya mabalaa, Mungu kalala, akishtuka washamaliza shughuli yao. Mnasemaje, natisha au sitishi? Shauri yako, shauri yako. Na la mwisho, leo sitaki kuongea, leo nataka mnipe dua. Nina safari baada ya hapa nakwenda Nairobi, naenda kukutana na Wasabato 440. Nimewambia peke yangu na waweza tena, hao 440 wadogo, nilikuwa nataka 1300 na ninawamiliki, wallahi wa billahi, na Allah anajua tawamiliki. Nani anabisha humu kwamba anayebisha humu siwezi kuwamiliki, anyoshe mkono. Ndio kidume niliyobaki. Mwaka 1983 nimeanza kuhubiri, ndio kidume niliyobaki. Ya haya ameondoka Riko, kaondoka Kawemba, kaondoka Ngariba, kaondoka Imani Petro, kaondoka Mkagile, kaondoka Riko, wote wameondoka. Ndio mimi niliyobaki, shehe wenu. Anaibisha mimi sio shehe nani? Yaani wewe anasimama Mazinge hapa, unaondoka unaenda nje. Wewe muogope Mungu wewe. Lazima ubaki uniombee dua. Alafu tumekuja saa 1, saizi karibu saa 2:30, maana tutakaa msikitini saa 1. Lakini angalia kuna mechi za mpira zinachezwa mpira saa 1:30, tunaondoshwa na firimbi. Tunaondoshwa na firimbi. Wewe kukaa msikitini hapa dakika 20, 25 unakimbia. Jua malaika wa kheri siku ya kiyama wameshaandika katika daftari lako, wamwambia Allah, ya Rabbi, amekuja siku ya Idi huyo amekaa dakika 10 msikitini, lakini juzi kulikuwa na mechi kaangalia dakika 90. Sasa yeye mwenyewe hakujibu muda gani ametumia. Ukiangalia mechi 10 za Simba na Yanga, Ukiangalia mechi 10 za Arsenal na Manchester umetumia dakika 900. Ukiswali vipindi vitano au vipindi 10 kwa dakika 5 5 umetumia dakika 50. Mungu anataka ukamwambie dakika 850 ulizipeleka wapi? Allah anataka dakika 850 ulikuwa wapi? Ukaja kwake ukakaa dakika 50. Nataka nikupe maneno ukayafanyie kazi. Inawezekana wote leo ikawa wengine hapa Ramadhani inayokuja ikawa hatupo hapa, tumeondoka. Baada ya miaka 100 huu msikiti hauna watu. Miaka 100 ijayo mpaka hivi vijukuu vyenu vimeshakufa vyote, humu ndani kutakuwa hakuna mtu. Miaka 100 inayokuja kama walivyotangulia wengine, na sisi tutakuwa hivyo hivyo. Swali linakuja, tunaondoka, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo siku ya Idi tunamfanyia nini Allah ili aweze kuitakabali swaumu zetu pamoja na dua zetu? Leo nataka kumchangia shekhe madarasa yake. Mzee ameondoka, ametuachia kijana mwema. Shekhe alipigiwa simu siku moja Johannesburg, kuna kafiri kavamia, Walidi hakumtafuta yoyote, akanitafuta mimi hapa, akaambia shehe, unatakiwa uondoke uende Johannesburg ukafanye kazi. Nimeenda Johannesburg kwa Zulu Natal mpaka Cape Town nikafanya kazi, nikamwambia kazi nimemaliza. Shekhe mdogo wangu Walidi, Walidi ana miaka 60, mimi nina miaka 63 sasa hivi. Nina miaka 63. Mtume anasema umri wa kufa unaanzia 60. Kwa hiyo mimi niko kwenye overtime. Na nyinyi wazee wazee wote mliokuja leo kuswali, inna lillahi, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nataka mtulie hivyo hivyo kama mnavyotulia kwenye Tigo Pesa. Leo tunataka tukusanye pesa kumuenzi maalimu wetu, shehe wetu, baba wa shekhe wa msikiti huu, ili madarasa itakapojengwa watoto wakisoma fadhila zimwendee mzee, na wewe uliyefiwa na mimi fadhila ziwaendee wazazi wetu kwa kuienzi madrasa aliyoiacha shekhe kupitia mwanaye. Tuseme inshallah. Atakayeona adhulumiwa aende, natoa ruksa. Atakayeona mimi kuchangia Qur'ani isomwe, sichangii tena. Nuia kabisa, mwambie Allah leo, mwambie Allah leo nimefunga, wengine wameondoka mwezi wa Ramadhani, mimi umeniacha leo, hela sitoi, tutaonana kaburini. Uonane na Allah kaburini. Wallahi kuna mtu mmoja, ingia kwenye YouTube, kuna mtu mmoja anaitwa Ndacha. Ingia kwenye YouTube, andika MAZINGE Ndacha, utaona anaritadisha balaa. Nimeenda kufanya naye mdahalo, kaja na gari mpya milioni 2 hela ya Kenya, gari mpya. Ananiambia Ustaz Mazinge, umeona zawadi nimepewa kwa ajili ya kuingiza watu katika dini ya Ukristo, gari ya milioni 2. Nikamwambia sasa kunionyesha gari ya milioni 2 ndio nini? Tumsikize Yesu anasemaje? Mathayo 5:19. Yesu anasema heri maskini, maana hao ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni. Sasa unanitisha na gari ya milioni 2. Mi gari sina, gari yangu ile pale ya 500,000. Wallahi wa billahi wa tallahi, nataka nikuambieni Muislamu yoyote leo anatoka msikitini na ana pesa mfukoni na hajachangia, basi wallahi lazima tumwangalie inshallah. Nataka niombe Sheikh Walid, naingia kufanya kazi yangu, hujanituma mimi, ndio nimeamua kukufanyia ili na mimi nikiondoka safari yangu iwe safari njema. Safari sio ya kwenda Ulaya, safari ya kwenda kaburini. Innaka mayitu wa innahu mayitun, hakika yako Muhammad ni maiti na wanayekufuata ni maiti. Aliyoambiwa hakika yako ni maiti Muhammad hana dhambi hata moja, hajatapeli, hajaiba, hajasengenya. Kaambiwa innaka, hakika yako we ni maiti. Sisi ambao tumemaliza kufunga, hebu fikiria toka umebariki mangapi umemfanyia Allah. Leo tunafanya kafara, leo tunafanya kafara Kwa ajili ya Allah tuseme insha Allah. Nani na nani anampenda Allah na anamuomba Allah ampeleke peponi kwa rehema yake? Mkono juu. Mikono sijaona nyuma huko, inua mikono.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.